Ya baadhi ya bidhaa za India ikiwa ni miongoni mwa kukuza uhusiano wa kibiashara. Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Mheshimiwa Hassan Hafidh amesema hali hiyo itasaidia kujiimarisha zaidi katika uchumi wa viwanda ili kufikia uchumi wa kati.
Uhusiano baina ya India na Zanzibar haujaanza leo, umeanza zamani na umeanza kutokana na historia ya uhusiano wa kibiashara. Sasa umefika wakati ni wazi kwamba ule uhusiano wetu umeshakuwa tena si uhusiano, umeshakuwa ni udugu. Sasa umefika wakati wa kurudisha in term of biashara, hasa ukiangalia nchi zote mbili, India na Zanzibar, sote tunataka kuondokana na umaskini, tunataka kuendelea, na njia pekee ya kuendelea ni kuimarisha biashara, ndiko kutakaweza kuimarisha uchumi.
Balozi wa India nchini Tanzania Bwana Sandeep Arya amesema nchi yake imetoa upendeleo maalum wa ushuru kwa bidhaa kwa baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania, pamoja na kufuta gharama za visa za biashara kwa wafanyabiashara wa Tanzania.
Matumaini yetu kwamba itafufua mahusiano ya kiuchumi na biashara baina yetu na visiwa vya Zanzibar. Inatia moyo kwamba kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Mapato Tanzania za mwaka jana, India inaendelea kuongoza katika nchi washirika wakuu wa biashara wa Tanzania ikiwa na takriban asilimia 16 ya biashara yote ya nje ya Tanzania.
Na wafanyabiashara waliohudhuria uzinduzi huo wameomba kufanyika kwa ziara za kupata utaalamu ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara wa India kuja Zanzibar kwa ajili ya kupeana mbinu na uzoefu wa kibiashara.
Na mimi ningependelea Mheshimiwa Balozi, mara nyingine ukijaliwa, ungewaleta wafanya biashara kutoka sehemu mbalimbali kutoka India waje hapa wazungumze na wafanya biashara wa Zanzibar.
Mapema Mheshimiwa Hassan amekagua maonyesho ya baadhi ya biashara zinazoingia hapa nchini kutoka India. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Faida Kirumbi wa ZBC.